Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao. Tulikuwa katika bunge hili la mwezi wa 11 ambalo bunge hili lilikuwa linajadili taarifa ya CAG na mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2023 na 24. Kwa hiyo katika taarifa za CAG kama mlivyosikia, wabunge wamezungumza, walizungumzia mambo mengi na changamoto zilizojitokeza katika ukaguzi, lakini pia walisikitishwa na taarifa ya ukaguzi wa CAG ambayo taarifa ile imetoka tarehe 28 mwezi wa pili, na katika taarifa hiyo ya CAG toka tarehe 28 mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 ndio inakuja kufanyiwa kazi, japo ilipita katika kamati zetu za PIC, PIC na PIC pamoja na laki. Kwa hiyo hizi kamati zimechakata mpaka kuja kufikia mwezi huu wa 11 ni zaidi ya miezi 9, kitu ambacho wahusika ambao wako katika shughuli za serikali, wako katika nafasi za serikali, wakiendelea kufanya kazi huku wanatuhumiwa na ubadhirifu wa fedha za umma. Hili jambo bado wananchi hawajalielewa, na baada ya kujadili taarifa hii kwa kina, taarifa hizi wananchi wamesikitishwa sana na kuonekana kwamba CAG ni kama vile bado hana meno ya kuwajibisha hawa watu. Kwa hiyo lakini pia wananchi walichokuwa wanakilalamikia ni kwamba bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina sera maalum ambayo itakuja kwa ajili ya kuja kuondoa kabisa hili suluhisho, kwa sababu swala la CAG kupokea na kupokea taarifa zake kutoka kwa watu wake waliopita katika kukagua mahala ambako pesa za serikali zimepelekwa. CAG amekagua 10% tu. Kwanza inaonekana kuna ufinyu wa bajeti ya CAG kama ameweza kukagua 10% ya maeneo yote yaliyopelekewa fedha za serikali. Amepata matokeo haya ambayo matokeo haya yameonyesha kuna fedha nyingi za serikali zimeibwa. Sasa kama angekuwa amekagua 100%, habari ingekuwa nyingine kabisa. Lakini sheria ya CAG ni kwamba baada ya kuwa amepokea taarifa hizi, japo yuko katika muhimili, yuko katika katiba ya Jamhuri, ametajwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya kuwa amekagua taarifa hizi na kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akaelekeza wote waliotuhumiwa katika taarifa hizi zifanyiwe kazi. Mpaka leo hii bado maeneo mengi hayajafanyiwa kazi. Sasa tunataka tuliondoe hili jambo. Leo kuna taarifa za CAG zina miaka 10. Taarifa ameonyesha mfano CAG kwamba mwaka 2012 taarifa ilikuwa hii, 2013 taarifa ilikuwa hii, na leo hii CAG anakagua, inamaanisha kwamba ndani ya marais watatu waliopita bado CAG anaonekana anaonyesha udhaifu uliokuwa unaonekana katika utendaji wa shughuli za serikali. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika safari hii ameonyesha bunge sasa linachukua nafasi yake baada ya kuachia huru waheshimiwa wabunge wawahoji mawaziri wakati wanatoa michango yao kwa mujibu wa kanuni zilizopo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amelipa heshima bunge kwa kiwango kikubwa. Na nafikiri kwenye ukaguzi wa CAG unaokuja mwaka 2023 mwezi wa pili, tunategemea taarifa hizi zitajadiliwa baada ya kupokelewa kwa rais tu, na sisi tutaanza kuzijadili na tutazijadili kwa upana mkubwa, sio kama hivi ilivyowekwa. Mchango huu ulikuwa kwa wiki moja. Jambo ni kubwa la CAG. Lakini kilichosikitisha zaidi ni swala la hawa wenzetu waliopewa nafasi hizi katika ubalozi wa Marekani. Sikupata nafasi kubwa kuelezea, lakini yako madudu mengi katika balozi zetu, na hizi katika balozi 43 ni 10% tu ya balozi ambazo zilizokaguliwa na CAG. Na nafikiri kwamba ubalozi wa Marekani, walioko katika ubalozi wa Marekani, ofisi ya ubalozi wa Marekani, wanatakiwa wajitathmini, kwa sababu mambo yaliyoko kwao ni aibu kuyaweka katika vyombo vya habari, lakini wana mambo makubwa sana. Na baadaye ikishindikana, tukiona bado wanaendelea, haya yaliyoko kule Marekani tutayaweka hadharani, na yaliyoko katika balozi nyingine. Tunazo balozi zetu kubwa kama Urusi, Canada, Malaysia, ofisi zetu za China. Tunazo ofisi nyingi ambazo ofisi hizi ambazo Ni za heshima duniani, bado kuna madudu makubwa yanayoendelea katika ofisi hizo. Kwa hiyo wajitathmini mabalozi wetu, wanapewa nafasi hii kwa heshima kubwa, alafu wanashindwa kusimamia fedha za serikali. Asanteni sana.
Swala la mswada wa bima ya afya kwa wote, swala ambalo litakuwa lizungumziwe lakini limesogezwa mbele.
Swala la bima ya afya. Bima ya afya tunashukuru sana Mheshimiwa Spika baada ya kuliona hilo, kwa sababu tumekwenda sisi katika semina ambayo iliyoitwa na Waziri wa Afya. Semina hiyo imekuja kuelezea mifumo na namna bima ya afya itakavyoendeshwa katika nchi hii. Tumeona mapungufu na kasoro nyingi ambazo tuliwashauri bima hii ya afya basi wamueleze, wamuombe Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili liahirishwe, japo ni kwamba inatafsiriwa kama wabunge wamegomea mswada wa afya. Sio kweli, ni kwamba tumeomba wakafanye masahihisho katika kasoro zilizoonekana katika unyambuaji. Kwa mfano, kasoro kubwa ambayo iliyokuwepo pale ni bima ya afya kuja na shilingi 300,000, package moja ya 340,000. Package hii imeonekana ni kubwa kwa wananchi maskini. Wako wananchi maskini ambao mpaka leo hii wanahudumiwa na mfuko wa TASAF ambao unatoka katika ofisi ya Mheshimiwa Rais. Sasa hawa hawakuonyeshwa ile bima ya afya watasaidiwaje. Lakini bima ya afya huwezi ukaiweka katika sehemu moja tu 340,000. Japo 340,000 watu watatibiwa katika hospitali zote. Watatibiwa katika hospitali za zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa na hospitali kubwa kama Muhimbili, na watapata operation zote kwa 340,000. Sisi tuliomba bima hiyo ya afya pamoja na ukubwa wake, basi iwepo package ya watu wakati, watu maskini na watu wakati, na kuna watu ambao ni wafanyabiashara, wakulima wakubwa na watumishi wa serikali. Bima hii iangalie vipato vya watu. Asanteni sana. Kwa hiyo imeahirishwa ikafanyiwe kazi na wakajifunze katika nchi ambazo zimefanya vizuri katika mfumo huu wa bima ya afya. Ujue kwamba hii bima ya afya pia ni siasa, isije ikaharibu siasa ya Mheshimiwa Rais, ikaharibu siasa ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba tuliahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi kwamba tutalitekeleza hili, lakini tunakwenda kulitekeleza namna gani? Hayo ndiyo yanayokwenda kufanyiwa kazi.